Niliwaambia na bado narudi kuambia, na kila mtu natoka kusupport vile nilisema. Niliwaambia shetani number one kwa media, shetani number one kwa social, hizi social media, ile application zote, ikuwe ni WhatsApp, ikuwe ni Twitter, ikuwe ni Instagram, ikuwe ni YouTube, ikuwe ni TikTok. Shetani number one, ikuwe ni Imo, shetani mkubwa ambayo nimefanya uchunguzi nikapata ni TikTok. TikTok hapo unapata uchafu zote inatendeka huko. Huwezi komesha hizo chafu. Ukiongea ukweli wewe utabaniwa. Mimi nilibaniwa nikiona watu naongea porojo kuhusu Israel na Palestina, kuhusu vile Palestina anadhulumiwa na Israel. Niliongea ukweli wakaniblock mpaka siwahi rudi huko. Lakini ukiongea ukweli kwa TikTok utablokiwa, utakatazwa. Lakini ukiongea upuzi, ukiongea uchafu, ukiongea kila kitu chafu, utakuwa na watu wengi, utafuatwa, utapendwa, utapigwa mayowe. Hizi application zote watu naenda kutengeneza pesa, watu waendi kufundishana. Kidogo sana ni ya kufundishana. Kama utapata ya kufundishana ni 1% kwa 100, hebu niambie 99 yote ni upuzi. Na vitu zote wanatenda huko ni vitu fake, vitu ya uongo, vitu ya duplicate. Sikia unapata madada wa mama wanatukanana kwa TikTok, matusi kubwa kubwa, matusi international, matusi ya kuvunja milima na mabonde. Ukipata madada wanaonyesha matako zao kwa TikTok. Ukipata madada wanataka wanaonyesha mapanti zao kwa TikTok. Ukipata madada wanaonyesha matiti zako kwa TikTok. Ukipata madada wanaonyesha paja yao kwa TikTok. Haya, wanaume pia the same same time wanaonyesha kifua zao kwa TikTok. Wanaume the same same time wanaonyesha pen zao kwa TikTok. The same same thing. Wanaonyesha si matako yako pia kwa TikTok. Wanaonyesha kila the same thing. Ukienda kwa TikTok mwanamke utapata wanaume ndio wamejaa hapo kwa vitu ambayo anasema au kwa vitu ambayo anaonyesha. Ukienda kwa TikTok mwanaume pia utapata wanawake ndio wamejaa pale kwa sababu kwa vitu wanawaambia au kwa vitu wanacheka. Imo pia the same same thing. Wanafanya zina kwa Imo. Watu na nyonga kwa Imo. Wanatumia na picha uchi kwa Imo. Nini? Kwa Imo. Wanazini kwa Imo. Wanachatana kwa Imo. Wananyonga kwa Imo. Hizi zote ni uchafu, uchafu, uchafu hali ya juu. Hata ya Imo nilitoa. Kama nilipata ningewatumia. Sasa hii wacha niwawekee. Ya jamaa mmoja ameongea juu ya TikTok. Muangalieni bila amesema kwa TikTok kwa mama bila unafanya huko kwa TikTok. Sikizeni hapo ndio uone uchafu umejaa. Watu wamekuwa wachafu kwa sababu wanatafuta pesa. Wanatafuta pesa na njia zote. Hata kwa YouTube, enda uangalie vitu ambao watu nasema na heading umeandika. Mtu heading ameandika pale na kitu ambayo iko pale ni kama mbingu na ardhi. Heading ni ya uongo, heading ni ya kuchochea, lakini ukienda huko unapata nonsense. Ni different na heading. Na vitu unafanya. Mimi niwaambia watu vitu ya YouTube hakuna kitu ukweli, ni 1%. Hizi watu nasema malayo test manini hakuna. Ile iko ukweli pale ni pale mtu iko live, ukimpigia simu unamsikia, hiyo ndio kitu iko ya ukweli hapo live. Lakini hizi zingine ni nonsense, ni uongo, kutafuta pesa tu. Sikiza hii vile jamaa ameposa wanawake ambao wanaongea kwa TikTok vibaya.
Kenyans, it is Pascal Sungu. Na leo sicheki na mtu. Leo nimekuja na nyaunyo. Nyaunyo. Now, mliona juzi kuna mashosho wawili Wajaluo walianza kutusiana hapa TikTok.
You should have learned to mind your business before you came for me. Before you came to address me.
That is point you get to fight.
Guok madhako.
Peace. That is point. You get?
Ter meru.
Matusi juu ya matusi juu ya matusi, maneno machafu ya ujinga ya upumbavu, na nikawaambia waache upumbavu. Na nilidhani watu wakasema, oh, Wajaluo wanakwanga hivyo, oh, Wajaluo wanakwanga hivyo. Na nilidhani labda ni wasichana tu Wajaluo ndio wanaharibu hapa TikTok. And we said what we said, na tukawaambia wanafanya ujinga. But now when I was scrolling through hizi lives za TikTok usiku, nikakutana na Daughters of Mumbi Agikuyu.
And the kind of nonsense. I mean, just check this out.
Tunaenda kwa panti, nionyeshe kuma please. Hebu angalia pale juu. Angalia pale huwezi kosa. Next tunaenda kwa panti guys, tap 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 tu tufike at least tuko hatujafika 7 imagine. Tap tap kwa panti tunaonyeshana tukifika 8 8 8 ndio tunatoa panti yote hivi.
Hao mashosho sasa wameenda live. Wanaambia watu tap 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 tutoe suruali. Tap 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 tutoe nguo. Tap tap tuonyeshe sijui nini. What kind of nonsense is this? And then Kenyans wamejaa huko wana fikeni 8000, fikeni 8000 niwaonyeshe. Fikeni, fikeni. Watu wanatap pa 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 pa. Some zombie, mtu pumbavu akilini anatap pa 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 pa. Wakishafika 8 unasikia mtu sasa tumefika 8K. Fanya venye ulisema.
Nimeomba watufikishie 8K tuwaonyeshe panti. Unaona vile zinakuja kukuja, tuko almost hata hiyo 8. Kai, tuko 8. Unajua tumefika 8. Tumefika 8, wanataka kuona panti.
Pumbavu. Like I said, when fools get together, animal fools. Fools wamekutana hapo wanasema ujinga. Mwingine anasema ujinga, mwingine anamsupport hapo kwa comments. That is Kenyans. Kenyans wamekuwa mapumbavu. Takataka tu ya watu. Watu wanasema vitu za ujinga tu. Yes.
Mnafanana na Kuma haki. Sasa haki mbona unatutusi? Mbona sasa haki na unakaa mtu Imagine unakaa mzuri.
Dada yangu kuisha. Bye. Bye, kama imeisha.
Unakaa mzuri lakini unatutusi bure, imagine.
8K. Na mnajua time.
Mko na bidii. Sasa unataka kuona panti yaki, panti, aki, panti.
Panti Tuone basi maziwa.
Nyinyi mashosho mnakuja hapa na tabia mbaya. Kama mko na agenda nyingine, if you have a business that you're running, hiyo kuuza sablenya, eh? Endeni pale Koinange Street. Tokeni hapa TikTok. Can you get out of TikTok? Endeni pale Koinange Street. Tokeni hapa muende Sabina Joy. Mwache kuleta ujinga na upumbavu hapa TikTok. Ati tap tap ndio mtoe nini? Eh? Nyaunyo ndio mtapata. Nyaunyo. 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 We cannot accept this. I will not accept it from the daughters of Ramogi. I will not accept it from the daughters of Mumbi. Nauliza, kwani wewe ni nani? I am Pascal Sungu, the TikTok sanitizer. Na nimekuja na nyaunyo. Nyaunyo. Hizi mpumbavu, hizi takataka mnasema itaisha. Nimewaambia na nimewaonya na nimewakanya na mtakoma.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Thanks for watching. Unaona vile watu ni wachafu kama mavi. Unaona kichwa ya watu vile ni chafu kama mavi. Unaona kichwa ya mind ya watu vile ni chafu kama mavi. Hizo ni watu, vitu watu nafanya live kwa TikTok. Hiyo ni TikTok. Umeona?